Shalom, karibuni tena kwenye J&R Chat. Leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tunakuja kuendeleza shuhuda, na nafikiria labda Rebecca, sijui ni wape ushuhuda wa mama leo au tuendelee na shuhuda zetu.
Itakuwa vizuri. No, itakuwa vizuri kwa sababu italink na episode ambayo imepita, episode ya 11 ambapo tumezungumzia mwisho.
Okay, yeah. Ni kweli nilipromise, yeah, nilipromise watu kwamba nitawasimulia kwamba tulivyokuwa tunaongea kuhusu kwamba mwisho ambako Yesu anaweza kurudi unaweza kuwa ni mwisho wa mtu binafsi.
Mm, mm,
Okay?
mhm, mm.
Ambako na kwenyewe unapokuwa umekufa au unapoondoka hapa duniani ni mwisho wako. Sasa
Ndio mwisho wako.
mama yeye kwa kweli alikuwa na neema kubwa sana. Niseme ni kwamba yeye kama ni kupendelewa, alipendelewa sana na Mungu, kama ambavyo watu wanasema mtu bwana hawezi kujua siku ya kufa, lakini na believe unajua ukiwa uko vizuri na Mungu na Mungu anataka urekebishe, utajua, kwa sababu unakumbuka mama alivyokuwa naumwa.
Mm, mhm, mm, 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 mm,
Mama ameumwa tangu 2000, 2020, yeah?
mm, mm,
Lakini although ameanza kuumwa mama muda mrefu sana, nafikiri zaidi ya miaka 30 na kitu, baada ya kuwa amejifungua, nafikiri something happened kwenye tumbo, kwa hiyo akawa analalamika tumbo sana.
mm.
Lakini baada ya hapo, kwa hiyo tulikuwa tumeshakuwa sisi tunajua tu kwamba mama ni hivyo analalamikaga tumbo hivi ya.
Ni mgonjwa. Mm,
Lakini Mungu akampa umri, akampa muda.
mm, mm.
Mama akakaa muda mrefu sana, imekuja kufika 2020 akaumwa.
Na hapo Joyce ulikuwaga unaniambia kwamba mama alikuwaga anaomba watoto wake angalau wakue, si ndio? Yaani Mungu jinsi anavyosikia maombi.
Yani ndio maombi, na watu wanafikiria kwamba Mungu kusikia maombi ni ile mpaka upige magoti tu useme Mungu, naomba watoto wangu.
Mm, mm,
Yale tunayoyaongea ni maombi, na ndio maana tukiongea vibaya, hata kama unaongea kitu ambacho unafikiri ni jokes, ukaongea joke mbaya, shetani anazichukua anazitumia.
mm. Ni joke. Mm, mm,
Na ukiongea joke nzuri au ukiongea vitu vizuri, na believe malaika wanavichukua wanavipeleka vile vile.
mm. Malaika.
Mama siku zote alikuwa anasema kwamba ninamwomba Mungu nisije nikatangulia, yaani mtoto wangu yeyote akaja akafa kabla ya sisi wazazi.
Mm, mm. Kabla yao.
Kwa hiyo ilikuwa ni maombi yake kila mara alikuwa akiomba, anasema mimi naomba nije tuje tutangulie sisi na baba yenu.
Mm, mm,
Nikawa simuelewi, lakini baadaye akaja akamwomba Mungu pia kwamba naomba Mungu nisije tukaondoka tukaacha watoto wakiwa wadogo, yani bado hawana msaada.
mm. Wadogo.
Kwa hiyo Mungu alijibu hayo mambo yake yote, kwa sababu mtoto wake wa mwisho of course this year anafika 40.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ukiangalia, yeah, amevutavuta this year mtoto wa mwisho ndo anafika 40.
Mm, mm, mm. Amevuta.
Kwa hiyo ina maana Mungu alitimiza yale alicho kila mama.
Amesikia maombi. Mm,
Lakini pia nikajua ni kwa nini mama alikuwa anampenda Mungu sana, na mama alikuwa mtumishi wake sana, na mimi nimejifunza kwa mama kwamba nilikuwa nafikiri utumishi ni lazima uende uhubiri.
mm, mm,
Of course alikuwa anahubiri na nini, lakini baada ya kuchoka au baada ya kuwa mtu mzima akakaa chini.
mm. Na kushuhudia. Mm, mm,
Lakini mama alikuwa anapenda sana watumishi wa Mungu. Mama alikuwa mtoaji sana, unajua mama alikuwa mtoaji.
mm, mm. Na hapo sasa unanikumbusha ule mstari unaosema mkumbuke Mungu wako wakati uko kijana, kwa sababu itafika wakati ambapo utasema ehe,
Zitakuja siku zisizo ambazo hauwezi kunyanyua mguu, ndio zilizomkuta. Kwa hiyo sasa yeye akawa anasema sasa mimi siwezi kwenda kokote kuhubiri, siwezi kwenda kufanya chochote, kwa hiyo nimemaliza kazi yangu, Mungu ikimpendeza atanichukua.
mm, mm, mm,
Lakini alikuwa tangu tukiwa wadogo, mama alikuwa anatunga hata nyimbo za kuimba japo ni za Kilugha, tulikuwa tunaelewa kwamba alikuwa anaimba anamwambia Mungu, ukija niambie, eh?
mm, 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 mm,
Utakapokuja rafiki yangu naomba uniambie, eh?
mm,
Ukija ukipitia wapi niambie ili nikupokee. Ukija ukisema utakuja.
mm,
Kwa hiyo mama alikuwa na imani yake kubwa tu ambayo alikuwa anajua kwamba Yesu akitaka kuja kumchukua kama ni kurudi au ni kuja kumchukua kama anaondoka kulala, amwambie.
mm.
Na that's what happened, Rebecca.
Amwambie. Mm. Na mi naamini hata hiyo siku ya nani ambayo Yesu atakuja kwenye unyakuo ambayo anasema nitakuja kama mwivi.
2020 mama aliumwa sana. Mm,
Mimi naamini itakuwa mwivi kwa wale ambao hawako karibu na Mungu, lakini wale walioko karibu na Mungu although hawatajua ni kitu gani kabisa kinatokea that day, lakini mtu anaweza yeah, mtu ana sense to there is something going to happen but I don't know what is happening.
mm, yeah. Lakini unaweza kusense something.
Sawa sawa na mama but, mm,
Exactly. Au tu kwamba najikuta tu mtu najikuta najitakasa, unaanza kujitakasa hujui kwa nini.
mm, mm, mm,
Ya kumbe unatayarishwa tu kwamba jitakase ili akirudi akukute vizuri.
mm,
Mimi naamini hivyo kwa sababu Mungu Bwana sio dhalimu na Mungu sio kama mwanadamu.
mm, mm,
Lakini saying that, Ndio tusije watu wakafikiri basi tu relax, akitaka kuja.
mm, No, ndo maana tunasema unatakiwa uwe karibu sana na Mungu kupata hiyo favor.
Yeah, yeah, hiyo neema, yeah, hiyo ni favor.
Ni favor hiyo.
Basi kwa hiyo mama bwana, 2020 tukapigiwa simu, hali yake ilikuja ikawa mbaya kweli sana sana, kiasi kwamba walikuwa nafikiri labda atakufa, alipewa kama 2 weeks to live. Kwa hiyo tukajiandaa watu, tukasema ngoja twende, tukijua tunaenda kumzika mama maybe katika hizo 2 weeks.
Mama.
Lakini kufika kumuona mama, kitu kikasema moyoni mwangu kwamba mbona bado tunamhitaji huyu, bado anatakiwa kuwepo.
Bado ana siku siku.
Lakini kumbe hata na yeye mwenyewe alikuwa tu anatakiwa kuwa ready, yani kujirekebisha
Kujitakasa.
kidogo ili aende sehemu nzuri, kwa sababu unajua ulimwengu nao una masumbufu mengi, mambo ni mengi ambayo yanatokea, yanaweza kukuchafua. Basi kwa hiyo tulivyofika bwana, tumefika sikio na mdogo wangu tukamwombea. Mama alikuwa hajatembea kwa muda mrefu, hali yake ilikuwa sio nzuri, lakini siku hiyo ujue ukuu wa Mungu, eh? Na ndio maana mimi bado na insist kila mtu kwamba ukimwomba Mungu mwenyewe kwa imani, Mungu anafanya jamani. Hmm? Ukimwomba Mungu kwa imani, kikubwa ni imani. Kwa hiyo sisi tulienda, mimi nilikuwa na imani sana tu kwamba nikimwombea mama, mama atapona, yani atanyanyuka. Japokuwa ile kusema kupona ye mwenyewe, unajua Rebeka, pia kinamata kile unacho confess mwenyewe. Mama alikuwa ameshakuwa na confess sana kwamba mimi bwana mwenye mali zake anakuja akitaka kuchuma na nini, mwenye shamba akija kuchuma matunda yake, nani wa kumkatalia? Kwa hiyo mama alikuwa ameshakuwa ready kwamba kwani nafanya nini? Umeona?
Na labda kuna kitu alikuwa na kisense kwamba nani, yani mwisho umefika.
Sasa
Unakumbuka hata Hezekia aliambiwa andaa mambo yako kwa sababu hutapona katika ugonjwa huu. Kwa hiyo Mungu sasa
yani nakwambia mama alijua. Alijua na kila kitu alichokuwa nakisema, alikuwa anasema nataka niongee na kila mtoto wangu, yani personal, mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Na kila alichokuwa kiongea lazima amalize kusema mshike Mungu sana, msije mkamwacha Mungu. Nafikiri pia japo ndio nilikuwa namfahamu Mungu, lakini nafikiri baada ya mama kuondoka pia imenifanya niwe karibu na Mungu zaidi, kutokana na yale niliyoona yametokea kwake na jinsi alivyoondoka.
Zaidi.
Imenifanya kwamba na mimi bwana afadhali niwe even better, niendelee kumwomba Mungu anifanye better better better, ili na mimi nije nipate neema kama ya mama yangu au na zaidi kama Mungu, yeah.
Mama.
Kwa sababu najua tumeandikiwa hawa kina Ibrahim kina nani hivyo hivyo, ili kwa sababu tuwasome tujue kwamba siku tunamwomba Mungu tumwambie Mungu kama ulivyofanya kwa fulani, kama ulivyofanya kwa Ibrahim. Sasa mimi hata sihitaji kukimbia mbali, Mungu kama ulivyofanya kwa mama. Kwa hiyo bwana, tukamwombea mama. Unajua mama akanyanyuka Rebeka, akatembea. Alivyotembea, yani kwa wengine sasa ambao walikuwa wanajua alivyokuwa anaumwa, na kweli hata ulikuwa ukimuona alikuwa anaumwa sana, lakini alivyotembea kila mmoja akajua Mungu yupo. Lakini kumbe Mungu wetu ni wa rehema. Mungu siku zote wanatoa second chance ili kurekebisha everything kama kuna chochote. Kwa hiyo mama bwana, kutoka wiki 2 alizokuwa amepewa, alipewa, wewe fikiria, mpaka mahospitali ambayo mtu unaenda kulipia kwa pesa nyingi wanakwambia no, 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 hatuna sababu ya kumlaza, mrudisheni tu nyumbani anini, huyu anaondoka, muda umekwisha.
Yaani muda wake umekwisha.
Lakini Mungu alimwongeza miezi mingine kutoka mwezi wa 10 ile tumeenda.
Tena hapo Joy, nakumbuka wakati ulipo nani ukawa kuna daktari ambaye ni rafiki yangu huku, Joy akasema au naomba nani, naomba namba yake ni mcontact, ukamcontact ukampa vyeti.
Yeah.
Akukwambia wewe waziwazi, akawa ananiambia mimi pale hamna kitu, yaani pale wangejiandaa tu waache kupoteza hela, waache nini.
Baadaye aliniambia, si unajua tena madaktari nao wana roho ngumu, alafu madaktari wa huku unajua si wameshazoea. Baadaye alinitextia tu akaniambia, mdogo wangu ujambo? Nikamwambia sijambo. Akaniambia unaweza kunipigia? Nikampigia. Nilivyompigia akaniambia hivi, mi nakushauri kama daktari, unaweza ukaenda nyumbani mapema kumwanzishia mama palliative care, mfanyeni tu palliative care, mumtayarishe kwa sababu
Yaani palliative care huku, palliative care Tanzania mara nyingi hatuna, lakini Ulaya ipo.
kwa hali
Yaani wakishajua huyu mtu amekufa, anakufa, wanamwanzishia, yani wanamweka kwenye mazingira ya kufa kufa, yani kusiwe na pain.
ndio la kuambia kutubu.
Tubu, wewe unakufa.
Wehe, usiwe na pain. Kwa hiyo hamna dawa tena za kutibu chochote, wanakuwa tu ni dawa za kupunguza pain ili ukifa ufe comfortable. Ehe.
Yeah. Akasema nyie mfanyeni tu nyumbani, watu hao wanakuja kama wanaongea naye, yani anajua kwamba huyu ni mtu ana nini, anaondoka.
Mm, mm, mm.
Kwa hata mimi nilivyoenda nyumbani nilifikiri kwamba okay,
Naondoka. Mm. Yaani nilivyokuwaga namwambia tunaomba, ananicheka kabisa, yani anasema ah, si tunamuomba Mungu, anasema ah, hamna kitu bwana. Ah,
lakini hakuna kitu kikubwa.
Mungu atupe.
Nafikiri kama mtu anataka kujua siri ya yale maandiko ya Hezekia, nafikiri pale pana kitu.
Mm, mm, mm,
Unajua pale nafikiri Mungu anaona kwamba kama nilimwongezea Hezekia na wewe mtoto wangu unaniomba, kwa nini na wewe nisikuongezee? Yaani unajua kwamba Mungu hana upendeleo.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo nakumbuka tuligeuka tena tukashika ukuta tukamwomba Mungu, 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 kumbuka Hezekia, kumbuka Hezekia. Basi mpaka mama mwenyewe kuamka anaanza kusema Hezekia, eti ananiita tena mimi Hezekia.
Eh, nakumbuka alikuwa anakuita Hezekia. Alikuwa anakuita Hezekia. Eh?
Hezekia, Hezekia, Hezekia. Lakini Mungu akasikia Bwana akamwongeza miezi 8. Lakini ile miezi 8 Rebeka ilikuwa ni ya kujitakasa, kwa sababu alinipigia simu mimi siku ambayo nilishangaa sana, Jumanne.
Mm, kabisa. Mm,
Kwanza Jumanne akunipigia yeye saa 10 usiku.
mm.
Unajua ukiwa unajua kuna mtu nyumbani mgonjwa, alafu upate simu saa 10 alfajiri.
Mgonjwa. Mm.
Nikastuka. Alikuwa amenipigia.
Alafu ngoja kabla Joy hujaenda mbele, mimi na nani, yani kitu kimoja Mungu ambacho alimpendelea Joy ni kwamba kipindi ambacho sasa Joy ameenda kumuuguza mama akarudi, walivyorudi, hata walivyorudi waliishia kwenye karantini kwenye hoteli, si ndio? Mlikaga kwenye hoteli siku ngapi? Ndio wakati ule haturuhusiwi kutoka.
Ah, no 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 no, hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa amefariki.
Ah, ni ile wakati wa msiba, lakini wakati mlivyorudi kutoka kumuuguza ndo pakawaga na karantini kabisa, yani ilikuwa hata kutoka nyumbani kwako ni kasheshe.
Eh, hiyo Exactly.
Ehe,
Unasemaje Rebeka? Ngoja nikuchekeshe sasa hapo kidogo.
ehe.
Tumetoka kipindi hicho, ilikuwa ukitoka kusafiri huruhusiwi kutoka nje tena, huruhusiwi, na ukitoka wanamonita simu, alafu
Mm, mm, mm. Nakumbuka ulikuwa unaacha simu ndani.
ya sasa siku hiyo nimempigia, siku hiyo mbona mpaka nimejifanya mtundu, nikasema ah, sasa hii inakuwaje?
Mm, mm,
Nikasema hebu ngoja nisikie hii nchi kwa nini watuambie tukae ndani alafu duka liko hapo nisiende?
mm.
Nikapiga, sorry, nikitaka kwenda kununua chakula nimpigie polisi maana ilibidi wenyewe. Nikasema hawa watu, nikamwambia so who do I have to call? Do I have to call police? So who is going to help me? Nikasema aya, oh you don't have friends? Nikamwambia oh friends nimewaambia wakae ndani, hamna anaenda kumtembelea mtu eh?
Mm, mm,
Kwa hiyo what should I do? Hapo ndio ilikuwa kipindi hicho serious. Anyway, hicho kipindi kikapita, lakini baada ya hapo bwana, nikapigiwa simu sasa hiyo Jumanne.
mm,
Jumanne amenipigia mtoto saa 10.
mm. The wiki ambayo mama anaondoka sasa, yani tumesha fast forward, tunazungumzia sasa wiki Mehe.
Yeah, tume fast forward sasa, miezi 8 imeshapita.
E, Mungu katurehemu kipindi Mm, mm,
Ehe, miezi 8 imeshapita, tumesharudi. Huyo mtoto akaniambia hivi, dada, sijui naona kama hali ya shangazi inakuwaje, maanake anakuwa ananiambia kama kuna watu anawaona wamevaa nguo nyeupe eti, lakini mimi siwaoni.
mm,
Kwa hiyo mi nikawaza huyu anafikiri mama labda anachanganyikiwa, na mimi nikawaza hali imekuwaje?
mm,
Nikaamua kumpigia mdogo wangu aisee, hebu nenda kule. Wakati nampigia ananiambia mbona mimi niko hapa?
mm,
Akasema Joy, ni kweli mama anaona watu, mama anaona malaika.
mm,
Akasema mimi mama namjua, na kwa vile ametufundisha hajachanganyikiwa, yaani mama yuko fiti kabisa.
mm,
Tena hata mimi ameniita akaniuliza, baba, hivi waoni hao?
mm.
Anasema nikaangalia, nikamwambia hapana mama, siwaoni. Akasema yani mpaka anajipiga ile kwa kushangaa, jamani, sasa nyie muwaoni?
Enye muwaoni.
Hawawaoni.
Mm,
Basi kwa mama alivyonipigia mimi kuniambia, mwanangu, yani humu ndani kuna hivi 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 kinaendelea, lakini hao wengine hawaoni. Nikamwambia basi mama, labda hao wanakuwa wamekuja kukuchukua, tufanye hivi, tuombe ili ujitakase kabisa. Akasema sawa mama. Kwa hiyo mama akatubu tena. Unajua, nimejifunza kitu kimoja kwamba ni vizuri sana kuwa mnyenyekevu.
mm,
Mama hakujali kuniambia kwamba wewe utaniambia mimi nitubu leo, we nani?
mm,
We mtoto wangu ndiye kuzaa, umekuja kujifunza kuokoka tena, umeokoka labda unakomaa hapa juzi juzi, umenielewa?
mm, mm, mm,
Lakini aliniambia haya mama, niongoze sala ya toba tena. Kwa tukatubu tena, tukanini, kwa mama akawa safi kabisa. Bwana, Alhamisi akanipigia tena akaniambia, mwanangu, ngoja nikwambie, leo wale malaika waliokuwa wamejaa humu chumbani wamenibeba, wamenipeleka, ni tumekwenda huko, Wameniambia wanaenda kunipeleka kunionyesha sehemu ninayotakiwa kwenda.
mm, mm,
Mwanangu, nimefika sehemu ni nzuri.
Mm.
Akasema geti tu lenyewe nilivyokuwa naliona limejaa maua.
Mm.
Kabla geti lilivyofunguka, wakaniambia yani tukishaingia mle geti likifungwa haurudi duniani tena.
Mm.
Mama akasema lakini huku ndiko unakokuja. Akasema basi nirudisheni niende nikaage watoto wangu na ndugu zangu. Wewe ulishaona mtu anapewa nani ya hivi?
Mm.
Yaani hiyo ni zaidi, Waswahili wangesema bahati, hiyo sio bahati.
Mm. Hiyo ni favor. Mm. Ni favor.
Yaani hiyo ni amependelewa, amepata upendeleo.
Divine favor. Mm.
Exactly. Hiyo ndio divine divine favor.
Mm.
Kwa hiyo mama akarudi. Unajua mama alivyorudi akaanza kupigia ndugu zake wote.
Mm.
Wengine waliokuwa mbali, jamani naombeni, hao walio mbali labda wanasubiri pesa nini nini, jamani kama mnaoweza ni.
Mje. Mm.
Yaani akawa anataka watu waje. Tena anauliza kabisa, nani nani anakuja?
Mm.
Nani nani anakuja lini? Hiyo sasa Alhamisi.
Alhamisi. Mm.
Kufika Ijumaa asubuhi akanipigia tena. Mimi pale ndio nilijua kwamba huyu mtu naona sasa anaondoka. Lakini maskini, kwa bahati mbaya nilikuwa nimeenda shule kumchukua nani binti yangu, alikuwa anamaliza nani tuseme kama form 4 kipindi hicho. Kwa hiyo amenipigia tukiwa tuko shule sasa, na hawa ndio kelele nini, ila akawa ananiambia tu, yaani unajua ile mtu kutoa baraka baraka zote, na naweza nikakwambia Rebeka, kama kuna kitu ambacho naweza nikaambia mtu yoyote anayenisikia leo, jamani, kama bado wazazi wako au mzazi wako yuko hai, watunzeni.
Mm. Mm. Mm.
Kuna baraka za wazazi ambazo huwezi kuambiwa na mtu.
Mm.
Mimi leo nakwambia, yaani mama aliniambia, Joy, you'll never struggle, you'll never suffer. Kila kitu ambacho utataka kufanya Mungu atakubariki.
Mm.
Sitaki kuongea zaidi, nikawa kama tena Hezekia ambaye alikuja kufurahi kubwa nini akatoa siri zote.
Mm. Weka unyoe eh.
Niishie hapo kwamba kama una mzazi yupo mmoja amebaki, wako wawili, yupo mtu ambaye alikulea kama mzazi, labda wazazi waliondoka siku nyingi, una shangazi ambaye alikutunza, una baba mkubwa, baba mdogo, please waangalie na tengeneza baraka zako za duniani na za mbinguni kwa kuwaangalia, kwa sababu mimi najua kwamba sisi watoto wa mama tulijitahidi kuangalia wazazi na baraka tunaziona kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mama bwana akaniambia siku hiyo Ijumaa sasa, akanibariki sana, yaani aliongea vitu mpaka mwenyewe nikawa nimebaki Nikamwambia mama, nikirudi nikifika tu nyumbani nakupigia. Akasema mimi nimewaambia wanichinjie kuku na ugali, najisikia leo kula.
Mm.
Nikamwambia basi mama unapona. Akafanya tu hivi naendelea vizuri kwa kweli mwanangu.
Mm.
Umeona? Ulishasikia watu wengi wanasema mtu bwana huwa akitaka kufa ndo anakuwaga ana nafuu.
Mm. Joy, mbona umeacha kile kipengele alienda kule akaambiwa wewe ndo unamzuia asiende? Ni hiyo Ijumaa ndo aliota hiyo ndoto.
Ni Ijumaa, Alhamisi sasa.
Ah, ni Ijumaa. Okay, Alhamisi.
Ila Ijumaa akaniambia hivi, wanangu, unajua kuna malaika wamevaa nguo nyeupe tena wamejaa huku chumbani, lakini nimewaona wewe na ndugu yako, yani mimi na kakaangu aliye mbele yangu.
Mm. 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 Mm.
Anasema nimewaona mmejipanga kama mmejipanga pamoja na malaika wengine, lakini nyie mko mbele na bunduki.
Mm.
Yani traffic sio traffic, lakini mmevaa na nyie mavazi meupe, lakini mmeshika bunduki.
Mm.
Akawauliza wale, kwa nini hao watoto wangu wamenielekezea bunduki nao wamesimama hapa na bunduki? Anasema wale malaika, kwa na malaika wawili ambao wanakuwa mmoja kushoto mmoja kulia.
Mm.
Nafikiri kama mimi vile nilivyokwenda, yani mara nyingi unakuta ni watu wawili wawili wanapokupeleka. Kwa hiyo anasema yule ambaye alikuwa upande wake kama niangalie kitanda kwa kama kushoto, sasa kushoto kwake akamjibu hivi, hao watoto wako sio kwamba wanakuelekezea bunduki ya nini, wao wameng'ang'ania maombi, wao wanakung'ang'ania usiondoke.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ongea nao ili wakurilize.
Waache kuomba. Mm.
Hivi unajua mama alipiga akasema hivi, mwanangu, mimi kwa kweli nimeshakubali. Kwanza ninakokwenda ni kuzuri na kazi nimeimaliza.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mama sisi alituaga wote.
Vizuri. Mm.
Sema kuna nafikiri tu kuna ndugu zangu wawili ambao ndio walitafutwa kwa bahati mbaya, nafikiri ndio walikuwa busy, lakini mama aliaga karibu watoto wake wote na watu waliokuwa na ndugu zake waliokuwa nawapigia wote.
Hawakupatikana. Mm. Mm.
Ijumaa hiyo hiyo nimerudi, tumeona amekula tena uzuri. Kuna huyo mdogo wangu ambaye nasema alikuwa anafanya kitu cha ajabu, alikuwa anamchukua video kuanzia anakula, anaongea, yuko mzima kabisa, amekaa, kumbe ndio anaaga bwana. Alipomaliza Akasema alale. Basi aliamka, nasikia aliamka usiku akaomba tu kwamba jamani, nigeuzeni tu hivi nifunike vizuri, akafunikwa, ndo hakuamka tena. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa mtu ambaye anakuwa anakufa vizuri anajua na anaaga, na ukipata mtu privilege ya hivyo ni kumshukuru Mungu, kwa sababu ile anajua, hata sisi tunajua kabisa kwamba amelala, na ndio maana Biblia inasema anayekufa anakuwa hajafa, ila anakuwa amelala umauti tu katika Bwana.
Mm. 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 Katika Bwana. Eh.
Kwa hiyo tujitahidi.
Mm.
Mimi binafsi kwa kweli, Rebeka, na muomba Mungu, namwambia Mungu, hata kama dunia sio ya kuisha ya kusema okay, Yesu anarudi kesho, basi at least ikiwa mimi pia Yesu anajua kwamba wakati wako umeisha duniani, ni aniambie, yaani nijue kama hivyo mama alivyojua, ili niwe salama.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunachotaka kusema, ukiwa na Mungu Bwana, kuna vitu utajua, na ndio maana tulisema kwenye klipu za mbele huko zilizopita kwamba Mungu asipokuambia kwa kukwambia kwa maneno yake kwenye Biblia ukayaelewa, au mtu akaja akakwambia, lazima utalala utaota kama kuna kizuri au kama kuna kibaya kinakuja, si ndio?
Mm. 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 Amen.
Mm.
Amen. Amen. Ndio nasoma hapa kwenye Wathesalonike, naomba tunamalizia tu kwa huu mstari, Wathesalonike wa kwanza inasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyompokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda, sivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Mm. Mm-hmm.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue na kuuweza mwili wake.
Mm.
Kwa ufupi ni kwamba Paulo alikuwa anatoa nani ya mwisho kwamba Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Mm.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Mm.
Bali ninyi ndugu, hamko gizani. Unaona giza, eh?
Mm.
Giza ni kutokujua kitu. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe ambao tumesikia huu ujumbe, tunajua ya kwamba Yesu anarudi, na kweli kama Joy alivyosema, inaweza isiwe kurudi kwa Yesu kwenye unyakuo, wewe ukawa pati ya unyakuo, lakini ukawa pati ya wewe kufa kabla.
Exactly.
Na uzuri wa kufa kabla kama mama yetu ni kwamba wao watanyakuliwa kwanza. Neno la Mungu linatuambia kwamba hao waliomsilie tusihuzunike kama watu tusiokuwa na maarifa.
Exactly.
Watu waliokufa katika Bwana watakuwa wa kwanza kumlaki Yesu, alafu wale waliobaki ndio watakuwepo. Kwa Mungu atusaidie sana tusiwepo katika hayo makundi mawili, kwa sababu kama haupo katika hayo makundi mawili ya waliokufa katika Bwana au watakaonyakuliwa, hilo kundi lingine ni kujiokoa mwenyewe kama kujiokoa kwa moto.
Mm. Ni gumu sana, ni gumu mno. Mm.
Mm.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki. Asante sana Joy kwa kushare ushuhuda mzuri sana wa mama. Hata mimi kwa kweli tunamuomba Mungu atupe neema ya jinsi hiyo. Vyovyote Mungu atakavyoamua tukutane naye atujulishe.
Mm.
Amen. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.